Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina anaitwa Teresia Sia, ni mshirika wa mahali hapa. Ninamshukuru Mungu sana kwa wema na fadhili zake alizotufanyia. Nilikuja hapa mwaka 2021 nikiwa na matatizo ya familia, likiwepo mojawapo ni huyu mtoto, ambapo tangu alivyoanza kidato cha kwanza alianza matatizo ya kwamba anaanguka shuleni, anapoteza fahamu. Nilizunguka sehemu nyingi, lakini kwa neema ya Mungu akiwa kidato cha pili nikaagizwa nikaja mahali hapa. Baada ya kuja hapa, mtoto huyu alikuwa hajawahi kusoma kidato cha kwanza, maana hata mitihani, yani kila wakati ilikuwa ni hospitali. Baada ya kuja hapa tulipata maombi na mshukuru Mungu akamfaulisha kidato cha pili, na kwa neema zake kidato cha nne amemfaulisha kwa kiwango kikubwa sana, hadi Mungu ametushangaza.
Amen.
Kwa hiyo nimekuja mahali hapa kumshukuru Mungu na kusema naomba Mungu azidi kumsimamia katika safari yake ya masomo.
Amen. Huyu binti si kipindi fulani ulimleta hapa, alikuwa na shida gani?
Amen.
Mwaka jana Januari alipoingia kidato cha nne aliripoti shuleni akapooza upande mmoja.
Ndio, alikuja akiwa amepooza.
Ndio.
Na alipokuja Mungu akamfungua.
Ndio.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
What is your name?
Unaitwa nani?
Trina.
Trina. Wewe ndio uliletwa hapo, ulikuwa umepooza? Ulikuwa utembei?
She was the one that was paralyzed last week.
Sasa unatembea? Hebu tembea tu. Namkumbuka yule dada aliletwa atembei?
On Wednesday she was here. She couldn't walk properly. She was paralyzed one side, but now she can walk.
Eh? Oh.
The man of God prayed on her on Wednesday.
Ulikuwa huwezi hata kunyanyua mguu. Ulikuwa umepooza upande moja.
She was paralyzed one side, the left side.
Eh? Stroke. Tembea mami. Ah.
Oh, glory to God.
Siku ile mlikuwa mko na nani? Mlikuwa na mama? Mama yuko wapi? Oh. Ni ajabu, ni kweli. Asante. Mami, huyu ni mtoto wako?
Ndio.
This is your daughter?
Mlisema mmetokea wapi? Mko Njiro.
They're from Njiro.
Alikuja alikuwa hawezi kutembea, stroke.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Amepooza kwa mkono na mguu.
She's paralyzed on one side.
Ndio, yuko kidato cha nne. Ndio. Kutoka Njiro.
She has been paralyzed on her left side. Don't cry.
Ndio.
Kwa hiyo unathibitisha sasa anatembea.
Anatembea kuanzia Jumatano ulipomwombea anatembea vizuri kabisa.
Nani amefanya hivyo?
Ni Bwana Yesu amefanya.
As Jesus did all of this, we
Bwana Yesu.
Sina mwingine, oh, kama wewe Bwana.
glorify.
Utasoma kwa bidii.
Go and study diligently.
Sawa mama? Baba yake hajawahi kufika, leo amefika.
Ndio.
Anaitwa nani?
Her father have never came to this church, but today he came.
Mwite baba. Ndio.
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova. Yapenda.
Baba analia.
The father is in tears.
Kwa nini analia rafiki? Unamshukuru Mungu.
Ushuhuda unaendelea.
Na tangu siku hiyo ni mzima mpaka leo.
Ni mzima kabisa na alijiamini sana baada ya wewe kumwombea kutoka kwenye ile kuparalyze na akaweza kufanya vizuri.
Wangapi wanakumbuka kanisa binti aliletwa ameparalyze na akafunguliwa?
How many people remember this young lady?
Mpe Yesu makofi kabisa.
God delivered her from a paralysis. She was brought here when she was paralyzed one side, And God have healed her and now she's doing well in school.
Oh.
We give glory to God for that.
Binti, unajisikiaje? Mama amesema umefaulu vizuri mtihani.
How do you feel?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Trina Sia, ni mshirika wa mahali hapa.
Ndio.
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu sikutegemea, ukijumlisha na sijawahi kusoma kidato cha kwanza vizuri, sijawahi kaa darasani, ninashinda tu kulazwa hospitali, lakini Mungu amenisaidia nimefaulu kidato cha nne.
Ukafaulu kidato cha nne vizuri. Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Wow. Mungu akaendelee kukupa furaha.
May God keep on giving you happiness.
Tulisema ni mwaka wa kufutwa machozi.
We say the year that all tears have been wiped away.
Amen. Mungu awabariki sana.
God bless you so much.